Wananchi wa kijiji cha Itipula kata Ihanga wameitaka serikali kupokea ukamilishwaji wa ujenzi wa zahanati ambayo wameweza kuijenga mpaka usawa wa renta kwa gharama zao na kushindwa kuendelea na ujenzi huo kutokana na kukosa uwezeshaji wa fedha kutoka serikalini. Wananchi hao wamesema kutokana na kutambua umuhimu wa kuwa na sehemu bora ya kutolea huduma za afya, walilazimika kuchangisha mchango na kuanza ujenzi wa zahanati ya kisasa mpaka kufikia hatua ya renta, jambo ambalo wameitaka serikali kuwashika mkono ili kukamilisha ujenzi huo kwa wakati.
Nafuata huduma mpaka Kibena. Kibena tunapoteza gharama nyingi sana. Kuna wengine tunawapoteza njiani, kuna watoto wengine wanafia njiani, kuna wengine wanashindwa kabisa kupata huduma kwa kuwa moja, usafiri ni shida. Kwa nia kwamba hela kwa muda mwingine anakuwa hana, lakini kakutwa na hilo jambo, haina namna. Homa ni sawa na ajali. Ajali haipingiki, haikwepeki, ni sawa na hiyo homa ikikujia huna hela.
Kikisha kamilika, maana yake wananchi wanatoka hapa kwenda kijiji Katani kule Ihanga kuchukua dawa za RV. Kwa hiyo kituo hiki kikisha kamilika, nafikiri kitakuwa kimepunguza umbali wa kusafiri mwananchi kutoka hapa akachukua dawa mahali hapa.
Mara baada ya kusikiliza kero na kukagua miradi inayotekelezwa na serikali katika kijiji cha Itipula, ndipo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe, Josaya Luoga, akiwa na kamati ya siasa mkoa wa Njombe, akatoa maelekezo kwa uongozi wa halmashauri ya mji wa Njombe juu ya kukamilishwa kwa ujenzi wa zahanati hiyo.
Nataka majibu. Sawa. Hapa nataka mtaalamu kutoka DMO atoe majibu. Specifications zilizoletwa kwa mujibu wa wizara zinatekelezwa kwenye mradi huu. Sio baadaye wananchi wametoa nguvu zao mpaka hatua iliyofikia, halafu tunaanza kusema ah, unajua bomoeni hapa, fanyeni hivi na nini. Wakaguzi wanakuja.
Wakaguzi.
Afisa mipango.
Maana sisi tukawa tunasomewa taarifa hapa, tukitoka wanasema hao si wanasiasa. Hao wananchi hawataki siasa. Wameshajitolea, lazima zahanati hii tuhakikishe inafanyaje?
Inaisha.
Inaisha. Sasa wewe afisa mipango na kaimu mkurugenzi, hebu tusaidiane hapa. Mmesema milioni 50 ziko kule halmashauri au zimeshafika kwenye akaunti ya kata?
Wanazo wao, bado hazijafika.
Tatizo ni nini hazifiki kwenye site?
Mara baada ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, ndipo serikali ya halmashauri ya mji Njombe kupitia kwa Daniel Mwasongwa, mratibu wa idara ya jamii, akatolea ufafanuzi.
Akaunti ya fedha ya kutishia fedha za serikali za maendeleo imefungwa. Sasa lini itafunguliwa hatujui. Kwa hiyo pindi ambapo ikifunguliwa hela zitakuja. Lakini kwa nyongeza mwenezi, hiki kijiji cha Itipula ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinapewa kipaumbele kulingana na jiografia yake na uchumi wake.